Majina yangu naitwa Noel Ole Varoya, ni mfanyabiashara wa madini lakini pia ni mchimbaji mdogo. Siku ya leo nimependa nizungumzie kidogo kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na biashara yetu ya madini pamoja na uchimbaji. Na nimependa ni mshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na biashara yetu ya madini. Tumekuwa na changamoto kubwa sana katika kazi yetu kutokana na mitobozano katika migodi mbalimbali ambayo kimsingi migodi ile ndio inayotusaidia sisi ili kuweza kufikia malengo yetu na kupata riziki. Sasa leo migodi mingi imerudishwa nyuma kutokana na mitobozano na kampuni inayoitwa. Sasa kulingana na ile mitobozano iliyotokea, matokeo yake migodi mingine imefungwa kwa takriban mwaka na sasa, migodi hiyo bila kufanya kazi yoyote, kitu ambayo mimi binafsi naona sio sawa, kwa sababu serikali inaendelea kupoteza mapato yake, inaendelea kupoteza kodi kubwa na nyingi. Mfano mzuri ni mgodi wa marehemu kaka yetu Filipo Mkenga au Jango Master. Mgodi wake umefungiwa sasa takriban mwaka mmoja na mgodi ule tayari ulikuwa umeshafika kwenye production, lakini ule mgodi ukazuiliwa, ambaye kimsingi mgodi ule unapofanya kazi, sisi mabroka au sisi wafanyabiashara wadogo wa madini tunapata riziki kupitia migodi hiyo. Sasa leo migodi ile imezuiliwa, haifanyi kazi, na ni migodi mikubwa yenye wafanyakazi wengi ambao walikuwa wanapata mahitaji mengi mbalimbali kupitia mgodi huo wa Jango Master. Lakini leo umefungiwa mgodi ule kutokana na mtobozano waliotoboana kule kwa mzungu. Sasa mtobozano ule ulipotokea, mgodi ule ukasimamishwa na kurudishwa mita 250. Lakini serikali imeshindwa kuelewa kwamba mgodi ule ni wa wawekezaji ambaye ni raia wa China, ndio waliwekeza katika migodi ile ili waweze kupata madini na kuweza kuendeleza mambo yao mengi mbalimbali. Lakini cha ajabu, wawekezaji wale wa China ambao waliingia ubia na Jango Master wakawekeza kwenye mgodi ule, matokeo yake wametumia bilioni 8 ndio wamefika kwenye production, alafu wanaambiwa warudi mita 250, kitu ambaye si sawa. Sio kwa Jango Master tu, ukiangalia Saniniu Laizer naye mgodi wake ulikuwa unachimbwa na Wachina ambaye ni raia wa kigeni mpaka umefika kwenye production, na leo mgodi ule umesimamishwa kazi takriban mwaka mzima sasa. Na mgodi ule kama itakumbukwa, serikali imewahi kupata kodi bilioni 2.2 kutoka kwenye mgodi wa Billionaire Laizer. Alafu leo umesimamishwa kazi mgodi ambao umelipa kodi nyingi kuliko mgodi wowote kuanzia kuzaliwa kwa hayo madini ya Tanzanite au kuanzia kujulikana kwa madini ya Tanzanite. Lakini leo Saniniu amezuiliwa, wafanyakazi zaidi ya 300 wamekosa kazi. Ukiangalia mgodi wa Mathias Manga, marehemu kaka yetu Manga, ni mgodi ambao ukizalisha madini yakitoka pale kwenye ile migodi, sisi raia wa kawaida tunanufaika na kupata riziki mbalimbali, na watoto wetu wanapata school fees na mambo mengi mbalimbali, tunaendelea kujikwamua katika wimbi la umaskini. Lakini leo mgodi huo umesimamishwa. Ukiangalia mgodi wa Edward Mollel almaarufu Dunia umesimamishwa na kurudishwa mita 250, ambaye leo mgodi ule hauzalishi kitu chochote. Imepelekea leo watu wa Mererani wanaishi maisha ya dhiki, watu wa Mererani wanaishi maisha ya taabu. Leo hata pale Block D ukifika ukapaangalia unaweza ukalia, utafikiri pamepigwa bomu. Kuanzia migodi hii ambaye ni migodi mama, mgodi wa Filipo Mkenga Jango Master umesimamishwa kazi mpaka leo hii hakuna madini yoyote yanayopatikana katika pori lile. Hata kijijini leo watu wameanza kung'oa mabati kwenye nyumba zao na kurudi vijijini huko Rorya, Wengine Utegi, wengine wanakimbilia huko Tarime na wengine Masaini, kwa sababu hakuna mzunguko. Hoteli leo zimefungwa, hakuna mama ntilie anayeweza kuuza chakula kutokana na kwamba hali ni mbaya ya kiuchumi, kutokana na hii migodi ya Apollo, hii migodi ya wachimbaji wadogo ndio inaotulisha sisi, ndio inaotuwezesha sisi tuendelee kupata mzunguko ule. Leo ukiangalia hizi hoteli za mama ntilie pale Block D zimefungwa karibu zote. Hakuna mtu yoyote anayeweza kwenda kununua chakula akala. Ikumbukwe kwamba waliuzuia pia mgodi wa Saitoti, tukapiga kelele mgodi ule wa Mwindi, matokeo yake mgodi ule ukaendelea kufanya kazi, na juzi wamepata uzalishaji baada ya kuzuiliwa kwa mwaka mzima, na nadhani watakuwa wamelipa kodi kubwa na nyingi kuliko hata kama Franon. Mimi namuomba Mama Samia Suluhu Hassan afuatilie jambo hili kwa umakini mkubwa, kwa sababu mkono wake ni mrefu, ana uwezo wa kujua nini kinachoendelea katika ardhi ile ya Mererani, kwa sababu vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko chini yake. Ana uwezo wa kutengeneza kamati maalum ikachunguza yenyewe kimya kimya na kuweza kupata majibu sahihi, na mwisho wa siku wakaiachilia migodi ile iendelee kufanya kazi ili raia wa kawaida ambaye ndio wengi waweze kunufaika na madini hayo ya Tanzanite. Mgodi wa Jango Master tunaulilia sana, mgodi wa Hasani Niu tunaulilia sana, mgodi wa Matias Manga, mgodi wa Edward Molel Dunia tunaililia, mgodi wa Joseph Manga tunaililia kwa sababu ni migodi yenye kuzalisha production kubwa. Leo nitakuambia kitu cha ajabu sana ndugu mwandishi. Wakati madini ya Tanzanite yanauzwa katika ardhi ya Arusha, serikali ilikuwa inakusanya fedha karibu bilioni 6. Lakini leo madini ya Tanzanite kuanzia yamerudishwa katika ardhi ya Mererani kwamba yauzwe pale Mererani tu, serikali imepoteza mabilioni ya fedha, alafu watu wamenyamaza wakimwacha mama aonekane ni mbaya, lakini wao ndo wanaomtengenezea ajali na kuonyesha kwamba mbele ya Watanzania kwamba Mama Samia Suluhu Hassan hafanyi kazi. Lakini ukweli mama huyu ana huruma na anafanya kazi yake vizuri, isipokuwa hao wateule wake wanamwangusha kwa sababu ya uoga, ambao ule uoga wanaoogopa nao wangemshauri mama, mama angeweza kuwaelewa, na mwisho wa siku madini ya Tanzanite yangeuzwa katika ardhi yote ya Tanzania. Mfano mzuri, mkoa wa Arusha ni mkoa wa kitalii. Leo unaitenganishaje Tanzanite na mkoa wa Arusha? Wakati watalii, mama alifanya Royal Tour. Alipofanya ile Royal Tour, watalii wamemiminika kwa wingi Arusha. Leo mtalii anafika Arusha, anatafuta madini ya Tanzanite anakosa. Hiyo ni akili ya kawaida kweli? Au anataka kumwangusha mama katika ndoto zake za urais na mambo mengi mbalimbali ambayo anayapigania ndani ya taifa hili la Tanzania? Mimi ninaona kama wanamtengenezea mama mizengwe ili baadaye wananchi waje kumhoji mama maswali magumu ambaye ni maswali yanaweza kutatulika na kutatuliwa. Leo kwa akili ya kawaida tu, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mtu anapokuja Arusha honeymoon na mchumba wake, ametoka Marekani, Uingereza, Italy na nchi mbalimbali, akija anamnunulia urembo ule. Leo inazuiliwa ule urembo kuuzwa katika ardhi ya Arusha, kitu ambacho sio sawa. Mimi nakuomba Mama Samia Suluhu Hassan ulifanyie kazi jambo hili ili sisi kama Watanzania tuweze kunufaika na rasilimali ambayo inapatikana ndani ya taifa letu la Tanzania, ambaye madini haya kimsingi Mungu aliyaweka kwa ajili ya Watanzania wote, kwa ajili ya Watanzania wote wanufaike kwa madini haya ya Tanzanite. Leo ukiangalia pale kwa Jango Master peke yake nikipazungumzia, ambaye ni mgodi mzuri, ni mgodi wenye uzalishaji mkubwa. Ukiangalia ule mgodi wa Jango Master una wafanyakazi zaidi ya 300. Leo wale wafanyakazi wamekosa kazi. Leo wale wafanyakazi hawana kazi, wamerudi manyumbani, wamerudi mtaani. Waende kuwa majambazi, waende kufanya kazi gani? Walikuwa wanalipwa mshahara pale. Ukiangalia leseni ya mgodi wa Jango Master na leseni zao ni moja. Kwa nini tuwe na double standard? Tuwe na watoto wa mgongoni na tuwe na watoto wa tumboni. Kama leseni yao ni moja, zote ni leseni kubwa. Jango Master analipa wafanyakazi mishahara. Jango Master ameajiri watu, wanakula chakula, wanakunywa, wanatibiwa, Wanapata mahitaji yote. Toboa Jango Master anamrudisha Jango Master nyuma, na wakati leseni zao zote ni sawa, wana haki sawa. Kwa nini tufanye kitu cha namna hiyo, ambapo kimsingi mimi naona wanakichafua chama chako ili mama uonekane adui mbele ya wapiga kura wako? Lakini hii migodi ya wachimbaji wadogo inawanufaisha watu wengi zaidi kuliko migodi mingine. Mfano, kodi inayolipwa na kampuni ya Jango Master ni kubwa kuliko kodi. Mfano, kodi inayolipwa na Saniniu ni kubwa kuliko kodi inayolipwa na kampuni. Lakini leo meozi migodi yote, anatamani watu wote waondoke katika lile pori, abakie yeye mwenyewe. Jana baada ya kupiga kelele wakafanya mnada ambaye mimi binafsi nasema ni mnada ambao umenifedhehesha sana. Ni mnada wa aibu kabisa. Watu 10 wanakusanywa mahali pamoja, wanauziwa madini ya 120,000, wanauziwa madini ya shilingi 300,000, wanauziwa madini ya shilingi 500,000. Alafu madini yenyewe ni rafu, hamna hata piece clear hata moja, magonga yote matrans ndio watu wanauziwa. Alafu serikali inasema jana kampuni ilifanya mnada ikawauzia wafanyabiashara wadogo madini, kitu ambacho ni kiini macho, ni kucheza na akili zetu na kutuona kama sisi ni wajinga. Mimi nataka kusema na kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, watu waache kukutengenezea mizengwe kwa wananchi. Wanachotaka wanachama wenzako na wateule wako uliowateua, wanataka wewe uonekane adui dhidi ya wananchi. Na kuomba mama, nisikilize na usikilize kwa makini klipu hii ninayozungumza na uifuatilie kwa makini. Ukikuta ninachokuambia ni uongo, mama, niko tayari kuchukuliwa hatua yoyote kwa gharama yoyote ile, lakini kwa sababu ninapenda haki, ninapenda ukweli, ndio maana nimeamua kuzungumza ukweli kuhusiana na biashara yetu ya madini. Leo Mama Mkenga ambaye ni mke wa marehemu Jango Master, yule mama ni mjane, mume wake alipambana kwa miaka mingi. Yule mzee tumepambana naye pale kwenye lile pori, amepambana yule mzee hata haya matunda ajala, amefariki. Mungu amlaze mahali pema peponi. Leo amewaachia watoto wake kina Victor, Andrew pamoja na mamao, ambao wale watoto ni yatima. Yule mama ni mjane ambaye ndio mahali anapatia riziki ya watoto wake. Leo mnamnyang'anya mjane yule Mama Filipo Mkenga mgodi wake arudi mita 250 ambazo ametumia bilioni 8 wawekezaji. Na wewe mama umejaribu kwenda kufanya kuwarudisha wawekezaji ndani ya taifa hili, na nasikia mwezi wa 6 wanakuja wawekezaji wengi. Leo wawekezaji kule nje wakisikia huyu raia wa kigeni wa China ambaye anachimba mgodi ule wa Jango Master leo amerudishwa nyuma mita 250 na kampuni ya Franone. Je, tutaendelea kuwaleta wawekezaji ndani ya taifa letu la Tanzania au tutawapoteza wawekezaji? Hilo ni swali la msingi sana la kujiuliza. Mama, wanasiasa wasikuharibie, maana watu wengi wanafanya pale MERERANI kama ni sehemu ya siasa na wanafanya madini yale kama ni siasa, na wakati ile ni kazi kama kazi zingine. Leo mama mjane yule analia. Ukisoma kitabu cha Mungu katika Yakobo 1 mstari ule 27, neno la Mungu linasema tusiwanyanyase wajane na yatima. Lakini leo Mama Mkenga ananyanyaswa, leo Mama Matias Manga ananyanyaswa ambaye ni mjane. Sasa leo mnategemea nini kama hawa wanachama wenu ambaye Mungu amewainua wameweza kujikusanya wakauza ng'ombe zao wakauza mali zao kufanya kazi kwenye ile migodi? Leo migodi imefikia kwenye production, alafu wananyang'anywa. Je, hii ni sawa mama? Ninakuomba mama yangu ulifanyie kazi jambo hili, kwa sababu mimi ni kijana wako, ninapenda haki. Wao wamenyamaza, lakini tunaoumia ni wengi. Migodi ile ikitoa, hata matajiri wasipotupa madini sisi tunapata madini kupitia wale ndugu zetu wana Apollo ambao wanazama kwenye migodi ile. Wakipata watatuuzia, na sisi tutapata riziki ya watoto wetu, tutalipa school fees, tutapata chakula, tutapata mahitaji mengi mbalimbali, na mzunguko wa fedha utakuwa kwa Watanzania wote. Lakini leo migodi hii minne ambayo iko kwenye production kubwa, mgodi wa Filipo Mkenga, mgodi wa Saniniu Laizer, mgodi wa Edward Dunia, mgodi wa Joseph Manga, mgodi wa Matias Manga na mgodi wa Saitoti Mollel na mgodi wa California, ni migodi ambayo tunaitegemea sana ndani ya pori lile ili iweze kuleta production na uzalishaji, na mgodi ule wa Chusa ili tuweze kupata Madini na sisi tuweze kuendelea. Leo ukimzuia Chusa mgodi wake usifanye kazi, leo ukimzuia Sunda mgodi wake usifanye kazi, leo ukizuia migodi ile yote ya wachimbaji wadogo, mwisho wa siku tunajikuta tuna hali ngumu sana. Kwa hiyo nimesema niseme maneno haya kwa unyenyekevu mkubwa, kwa moyo uliopondeka kabisa, sio shari wala vita. Nimesema nikushauri mama yangu, na ujumbe huu ninataka ufike kwako Rais Samia Suluhu Hassan. Ujumbe huu sio wa waziri wa madini wala naibu waziri. Ujumbe huu sio wa waziri mkuu wala naibu waziri mkuu. Ujumbe huu ninaomba ufike moja kwa moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan ili aweze kulifanyia jambo hili kazi, na sisi kama Watanzania tuweze kunufaika na mama Tanzania ambaye kimsingi Mungu aliweka madini yale ya Tanzanite ili tuweze kufanikiwa na kunufaika sote kama Watanzania.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.